Mshambuliaji mpya wa Simba Jonathan Sowah ataikosa mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga itakayopigwa Septemba 16 mwaka 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Hili ni baada ya kufungiwa kufuatia kadi nyekundu aliyoonyeshwa kwenye mchezo wa fainali kombe la shirikisho la CRDB msimu uliopita wakati akiwa Singida Black Stars. Kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, yani TFF, mchezaji anapopata kadi nyekundu katika michezo ya FA anatakiwa kutumikia adhabu hiyo kwenye mechi zinazofuatia za mashindano ya ndani ikiwemo Ligi Kuu Bara na pia Ngao ya Jamii. Hii inamaanisha kwamba Sowah hataruhusiwa kushiriki mchezo huo wa ufunguzi wa msimu mpya. Sowah alijiunga na Simba katika usajili wa dirisha hili la kiangazi akitokea Singida Black Stars na amekuwa akihesabiwa kama mmoja wa silaha mpya ya kikosi cha kocha wa Simba yani Fadlu Davids kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Ikumbukwe tu kwamba mchezaji huyu ana bonge moja ya rekodi huku nyuma akiwa aliingia nusu msimu wa dirisha dogo pale Singida Black Stars ambako alicheza mechi 14 na kujishindia magoli 13 ambako mpaka sasa hivi aliweza kuzidiwa, pia aliweza kuwa katika nafasi ya tatu katika wale ambao walifanya vizuri, huku akifuatiwa na mchezaji wa Young Africans Clement Mzize, yeye akiwa na bao 14, huku kinara wao akiwa Jean Charles Ahoua akiwa na mabao 16, ambako baada ya hayo kufuatia kanuni hizo za TFF zimeweza kuleta sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki, huku imekuwa kama discussion kubwa sana katika mitandao ya kijamii, huku mashabiki wengine wakidai kanuni hizo ziweze kubadilishwa haraka kwa sababu tu zinakuwa zinabana vitu ambavyo havifai au vitu ambavyo tayari vimeshapitwa na wakati wake. Ikumbuke tu kwamba kuna mashabiki pia wanaodai kwamba kanuni hizo ziweze kuendelezwa au sheria hizo ziweze kudumishwa zaidi, kwa sababu pia zinaweza kusaidia kuweka nidhamu au kudumisha nidhamu kwa wachezaji ambao wanakuwa wanamaliza msimu, ili tu kwa sababu wanakuwa wanaogopa vile ambavyo watapitia adhabu hata kama msimu wa ligi fulani utakuwa umeisha. And then pia usahau kudondosha comment zako, alafu tuambie wewe unaonaje kwa hizo sheria za TFF kuweza kumfungia mchezaji au kuweza kutumikia adhabu hata kama anakuwa kashaondoka katika klabu fulani kwenda kuingia katika klabu nyingine, so ataweza kuendelea kutumikia adhabu pindi ambapo tu adhabu hiyo itapoisha, basi ataweza kuwa huru. Ikumbukwe tu kwamba hii ni Mponela Updates. Nenda pale YouTube andika Mponela Updates, utaweza kupata updates zote za msingi. And then usahau kusubscribe. Bye bye.